Impaired Muslim Development Association of Tanzania, yaani Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania. Jumuiya hii ilianza na baadaye kupata kibali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani tarehe 30 Disemba 2019. Jumuiya hii ilianzishwa kwa malengo yafuatayo: kuwaunganisha Waislamu nchini, kuwawezesha kupata elimu ya dini, pia elimu ya mazingira, mfano mafunzo ya kompyuta, mafunzo ya ujasiriamali na kadhalika. Tunamshukuru sana Mungu kwani toka taasisi yetu ilipoanza tumefanikiwa kufanya yafuatayo: kuwaunganisha Waislamu wasioona kwa kuanzishwa kwa darasa la kusoma dini. Tumeweza kuwa na ofisi zetu zilizoko eneo la Sinza Mugabe kwenye jengo la TSB lililoko karibu na hospitali ya Aga Khan. Pia tumefanikiwa kupata mlezi wetu Ukhti Najati ambaye kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kufanikisha malipo ya pango kwa ajili ya ofisi. Pia wamefanikisha upatikanaji wa samani za ofisi, upatikanaji wa vifaa mbalimbali kama vile printer na kompyuta ambazo zitasaidia uanzishwaji wa darasa la kompyuta, pia upatikanaji wa chumba ambacho wataishi wenzetu wenye changamoto ya mahali pa kuishi. Baadhi ya mahitaji hayo ni nauli kwa wahudhuriaji darasa, ikizingatiwa kuwa wengi hawana kipato cha uhakika. Uwezeshwaji kiuchumi kwa baadhi ya wanachama wetu utakaosaidia kujikwamua kiuchumi na kuondokana na kadhia ya ombaomba. Kujengewa kwa majengo mbalimbali kama vile hosteli, madarasa, ofisi na msikiti ili kutimiza malengo yetu kielimu na kiibada.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Kairuki Angela kwa kuhudhuria hapa kuungana na ndugu zetu wasioona na mashehe kutoka Baraza Kuu la Taifa BAKWATA. Nimefurahi sana kwa ujio wenu na nashukuru kwa kushikana na sisi pamoja na ndugu zetu wasioona. Karibuni sana. Na pia napenda kuwashukuru VIMDAT akiwemo Sheikh Salim kwa kuniomba kuwa mlezi. Nimepokea ulezi wa VIMDAT na tuko pamoja na inshallah tutafanya makubwa. Pia nimesahau kuwashukuru marafiki zangu waliokuja kuungana na mimi, na kwa sasa nimekuwa mlezi rasmi wa VIMDAT.
Awali ya yote kwangu mimi kwa unyenyekevu mkubwa, kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuweza kujumuika nanyi mchana huu, lakini zaidi naamini wako wengi ambao mngependa au mngeweza kuwashirikisha kuja katika hafla hii adhimu kwa ajili ya kukabidhi misaada kwa ajili ya mahitaji mbalimbali kwa ajili ya Waislamu wasioona jumuiya yetu hii ya VIMDAT, lakini mkaweza kunipa heshima hii kubwa, na washukuru sana sana sana. Lakini itakuwa sijatenda haki nisipo mshukuru sana ndugu yangu Najat pamoja na Sheikh Salim na jumuiya nzima ya VIMDAT, lakini vile vile uongozi wa BAKWATA kwa namna ambavyo wameweza kuratibu swala hili na hatimaye misaada na mahitaji ya takriban shilingi milioni 53.6 zimeweza kupatikana.
Takbir!
Naamini mtapata bado misaada na mahitaji mengi, wengi wanaendelea kujitokeza na kuendelea kuchangia. Kwa hiyo kwa leo tuweze kupokea haya, na nashukuru kwa heshima mlionipa ambayo baadaye nitaweza kukabidhi baadhi ya mahitaji kwa ajili ya wanawake wa jumuiya hii ya VIMDAT. Naombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki, lakini zaidi napongeza sana jumuiya hii ya VIMDAT. Mna watu mahiri. Nilikuwa nimekaa na dada yangu pale msoma risala, Kwa hakika ana uwezo mkubwa, ni mwalimu Muislamu asiyoona, lakini anafundisha katika shule wilaya ya Bagamoyo na anafundisha wanafunzi ambao wanaona na hawana ulemavu wote. Wote waliojitokeza kutoa ni moyo, ndugu zangu. Yako mengi tulionayo. Unaweza ukawa na majumba mengi, unaweza ukawa na magari mengi, unaweza ukawa na kila aina ya rasilimali au utajiri, lakini endapo hutatumia sehemu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki kwa namna hata kama ni ndogo kiasi gani, utakuwa bado hujatimiza wajibu wako. Kwa nafasi hii nashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakisaidia watu wenye mahitaji, wakisaidia watu wenye mahitaji maalum, wakisaidia wenzetu wenye ulemavu, tukitambua kwamba wenzetu hawa wana changamoto nyingi zaidi kuliko wale ambao hawana ulemavu. Hata wasio na ulemavu wanazo changamoto, lakini kwa wenzetu wenye ulemavu kidogo changamoto zao ni tofauti na zinakuwa kidogo ni nyingi zaidi. Kama serikali hatujabaki nyuma. Mnafahamu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunacho kitengo mahsusi kabisa ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo kwa ajili ya kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo ya watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo ameweka mkazo na msisitizo na msukumo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, aliona umuhimu wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na wizara au jukumu maalum chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kushughulikia maendeleo ya watu wenye ulemavu. Tunaye waziri Mheshimiwa Jenista, waziri wa nchi, lakini vile vile tunaye naibu waziri Mheshimiwa Ikupa ambaye naye anao ulemavu lakini amekuwa akifanya kazi zake kwa weledi na ufanisi mkubwa. Lakini Mheshimiwa Rais angeweza kuweka jukumu hili la watu wenye ulemavu chini ya wizara yoyote, na angeweza kuanzisha pia wizara mahususi ya watu wenye ulemavu, lakini ili kuweza kutoa msukumo mkubwa zaidi akaona aiweke chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ili iweze kusimamiwa vizuri zaidi na kuongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe na mawaziri wa nchi wanaomsaidia. Kwenye hili tumshukuru na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na naamini kwa miaka mitano ijayo yajayo yanafurahisha zaidi. Mheshimiwa Rais wetu oye! Ndugu zetu wenye ulemavu oye! Kwa tuendelee kushirikiana na sisi kama serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu vyema masuala yote yanayohusu watu wenye ulemavu na kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinaweza kutatuliwa, lakini zinaweza pia kuratibiwa kikamilifu. Mambo mengi ambayo serikali imeyafanya, sitayataja yote kuhusiana na watu wenye ulemavu. Mnafahamu kupitia mikopo ya kusaidia wananchi mbalimbali katika halmashauri zetu za wilaya. Huko nyuma ilikuwa 10% ya mapato ya halmashauri zetu yanaenda kwa wananchi kwa ajili ya kuwasaidia mikopo, lakini ikaonekana ilikuwa 5% wanawake, 5% ilikuwa inaenda kwa vijana. Ikatolewa hoja na wabunge wakaridhia, na serikali pia ikaona ni ina haja kulitekeleza. Ikaonekana 2% ya mikopo hiyo ya halmashauri sasa iende kwa watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, wako wengi ambao wameanza kutumia fursa hii, wameanza kujitokeza na kuzifikia halmashauri zetu na wamenufaika na mikopo hii ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Kupitia hadhara hii na kwa niaba ya serikali, nitoe rai kwenu muweze kutumia fursa hii ambayo imejitokeza ili kuweza kupata mitaji itakayowawezesha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kujikimu na kujipatia kipato. Na kwenye eneo hili nitoe rai kwa BAKWATA pamoja na VIMDAT na vyama vingine, mashirikisho ya watu wenye ulemavu, kuendelea kufuatilia kwa karibu katika halmashauri mbalimbali kuweza kupata takwimu za watu wenye ulemavu walionufaika na kuweza kutoa msukumo ili kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanaweza kunufaika na fursa hii. Lakini vile vile kwa kuwa mwaka huu tuko katika mwaka wa uchaguzi, niendelee kutoa rai kwenu kuendelea kuwa watulivu, kuendelea kuhubiri amani, lakini zaidi ya yote kushiriki na kujitokeza katika uchaguzi wetu mkuu, na haswa katika siku ile ya kupiga kura. Tuchague maendeleo, tuchague mwendelezo utakaotuendelezea amani na utulivu pamoja na maendeleo kwa taifa letu. Lakini kipekee ni washukuru sana ndugu zangu Waislamu.
Kwa namna ambavyo pia mmeshirikiana na serikali, mmeweza kushiriki katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii, mmeweza kujenga mashule, mmekuwa na mchango mkubwa katika elimu ya awali mpaka elimu ya juu ya vyuo vikuu, lakini vile vile tumeona katika huduma za afya kupitia zahanati pamoja na hospitali pamoja na masuala mengine mbalimbali mtambuka ya kimaendeleo. Kama serikali tuendelee kuhakikishia wananchi wetu, serikali itaendelea kuunga mkono na kuhakikishia kwamba wananchi wake wanapata haki ya kuabudu bila ya kubugudhiwa wakati wowote. Nimshukuru ndugu yangu Najat kwa kukubali kuwa mlezi wa taasisi hii. Ni imani yangu utaendelea kuwashika mkono, ni imani yangu utaendelea kujumuika nao, lakini ni imani yangu pia utaendelea kusaidiana nao ili kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinazowakabili basi zinaweza kuondoka.